Kutoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hali ya uwanja iko njema kweli kweli kutoka katika dimba hili, na jiografia ya leo hapa, hali ya hewa iko njema, hakuna mvua, hakuna mawingu, kijua kikali kwa mbali kikiweza kuchomoza majira haya ya asubuhi kuelekea katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Dar es Salaam Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young African, mchezo ambao wa Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, ni miongoni mwa mchezo huu, na timu zote zipo vizuri kwa kujiandaa na kujiweka vizuri na kujipambanua vizuri kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Michezo mitatu Simba ya nyuma ameweza kupoteza mchezo wa kwanza 23-24 Simba ameweza kupoteza kwa maana kwamba magoli 5-1, na mchezo wa pili 23-24 Simba naye pia akiweza kupoteza kwa goli 2-1, na mchezo wa tatu Simba akiweza kupoteza 24 katika ngao ya jamii kwa msimu wa 24-25 Simba naye pia akiweza kupoteza kwa goli 1-0. Sasa leo ndo siku mpya kwelikweli ambayo timu zote mbili hizi zimejinasibu na kujiweka vizuri kwelikweli katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anaweza akapata matokeo katika mchezo huu wa leo ama kilio bado kitaendelea kuwakabili kwa upande wao? Ni swala tu la muda na kusubiria hapo baadaye utakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini mashabiki wa klabu ya Simba niliwasikia wanasema kwamba wao wamejinasibu hii leo kwa kuweza kupata ushindi wa aina yoyote. Wamesema kwamba wamechoka kwa vipigo ambavyo wao wanavyoweza kupigwa katika michezo mitatu iliyopita. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyoshuhudia jiografia iko vizuri kweli kweli, watu wakiwa wametulia wakisubiri utaratibu hapo baadaye mageti atakapoweza kufunguliwa majira ya saa 5 kamili za asubuhi. Lakini hapa kinachoendelea ni mambo kuwa mazuri kweli kweli katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wanasema kwamba mechi wanaitaka na leo kitaeleweka. Simba amepoteza takriban michezo mitatu. Sasa leo Simba anaenda kuvunja huo uteja. Je, Simba ataweza kweli kuvunja uteja na kweli ataweza kujipambanua? Na Simba ataweza kweli kupata ushindi siku hii ya leo? Ni swala tu la kusubiri majira ya saa 11 kamili za jioni ndio mchezo huo utaenda kupigwa hapo baadaye. Lakini kuna msimu muda kama huo ambao saa 11 timu zote mbili hizi walisusa kuingia uwanjani. Huyu alisusa na huyu naye pia alisusa. Lakini mashabiki wa Yanga nao pia wamejinasibu na kujiamini kwa maana kwamba leo nao pia wataendeleza dozi pale ambapo walipoweza kuishia. Kwa hiyo ni swala la kusubiri nani ambaye atakayeweza kujipambanua na nani ambaye atakayeweza kupata matokeo katika siku hii ya leo. Kila mmoja iko vizuri na kila mmoja amejinasibu kwa kuweza kupata ushindi kuelekea katika mchezo huu wa leo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young African. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao mchezo huu unaenda kutoa taswira wa timu zote mbili, nani ambaye atakayeweza kupata ushindi kwa siku hii ya leo. Kauli ya Christian Leonel Ateba amesema kwamba leo iwe isiwe, lazima Yanga atawafunga. Kauli hii imeleta mbubujiko, imeleta sintofahamu kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Huenda ikawa leo atakamiwa kweli kweli Ateba, na huenda akawa ikamtoa mchezoni katika mchezo huu wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kauli hiyo ya Ateba kusema kwamba leo yeye anaweza kuwafunga Yanga kwa hali na mali, kivyo vyote hiwe na iwe, yeye anaweza akawafunga. Je, uwezo huo Ateba kuwafunga Yanga hii leo atakuwa nao? Na je, mabeki wa timu ya Yanga kina Baka, Dickson Job pamoja na wachezaji wengine kina Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula na wengine fullback nambari 3 Boka, Shadrack Boka, wataendelea kweli kumwacha Ateba katika mchezo huu wa leo? Ni swala tu la kusubiri, lakini raia wako tayari kabisa kwenda kushuhudia Dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kutoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hali ya uwanja iko njema kweli kweli kutoka katika dimba hili, na jiografia ya leo hapa, hali ya hewa iko njema, hakuna mvua, hakuna mawingu, kijua kikali kwa mbali kikiweza kuchomoza majira haya ya asubuhi kuelekea katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Dar es Salaam Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young African, mchezo ambao wa Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, ni miongoni mwa mchezo huu, na timu zote zipo vizuri kwa kujiandaa na kujiweka vizuri na kujipambanua vizuri kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Michezo mitatu Simba ya nyuma ameweza kupoteza mchezo wa kwanza 23-24, Simba ameweza kupoteza kwa maana kwamba magoli 5-1, na mchezo wa pili 23-24 Simba naye pia akiweza kupoteza kwa goli 2-1, na mchezo wa tatu Simba akiweza kupoteza 24 katika ngao ya jamii kwa msimu wa 24-25, Simba naye pia akiweza kupoteza kwa goli 1-0. Sasa leo ndo siku mpya kwelikweli ambayo timu zote mbili hizi zimejinasibu na kujiweka vizuri kwelikweli katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anaweza akapata matokeo katika mchezo huu wa leo ama kilio bado kitaendelea kuwakabili kwa upande wao? Ni swala tu la muda na kusubiria hapo baadaye utakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini mashabiki wa klabu ya Simba niliwasikia wanasema kwamba wao wamejinasibu hii leo kwa kuweza kupata ushindi wa aina yoyote. Wamesema kwamba wamechoka kwa vipigo ambavyo wao wanavyoweza kupigwa katika michezo mitatu iliyopita. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyoshuhudia jiografia iko vizuri kweli kweli, watu wakiwa wametulia wakisubiri utaratibu hapo baadaye mageti yatakapoweza kufunguliwa majira ya saa 5 kamili za asubuhi. Lakini hapa kinachoendelea ni mambo kuwa mazuri kweli kweli katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wanasema kwamba mechi wanaitaka na leo kitaeleweka. Simba amepoteza takriban michezo mitatu. Sasa leo Simba anaenda kuvunja huo uteja. Je, Simba ataweza kweli kuvunja uteja na kweli ataweza kujipambanua? Na Simba ataweza kweli kupata ushindi siku hii ya leo? Ni swala tu la kusubiri majira ya saa 11 kamili za jioni ndio mchezo huo utaenda kupigwa hapo baadaye. Lakini kuna msimu muda kama huo ambao saa 11 timu zote mbili hizi walisusa kuingia uwanjani. Huyu alisusa na huyu naye pia alisusa. Lakini mashabiki wa Yanga nao pia wamejinasibu na kujiamini kwa maana kwamba leo nao pia wataendeleza dozi pale ambapo walipoweza kuishia. Kwa hiyo ni swala la kusubiri nani ambaye atakayeweza kujipambanua na nani ambaye atakayeweza kupata matokeo katika siku hii ya leo. Kila mmoja iko vizuri na kila mmoja amejinasibu kwa kuweza kupata ushindi kuelekea katika mchezo huu wa leo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young African. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao mchezo huu unaenda kutoa taswira wa timu zote mbili, nani ambaye atakayeweza kupata ushindi kwa siku hii ya leo. Kauli ya Christian Leonel Ateba amesema kwamba leo iwe isiwe, lazima Yanga atawafunga. Kauli hii imeleta mbubujiko, imeleta sintofahamu kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Huenda ikawa leo atakamiwa kweli kweli Ateba, na huenda akawa ikamtoa mchezoni katika mchezo huu wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kauli hiyo ya Ateba kusema kwamba leo yeye anaweza kuwafunga Yanga kwa hali na mali, kivyo vyote hiwe na iwe, yeye anaweza akawafunga. Je, uwezo huo Ateba kuwafunga Yanga hii leo atakuwa nao? Na je, mabeki wa timu ya Yanga kina Baka, Dickson Job pamoja na wachezaji wengine kina Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula na wengine fullback nambari 3 Boka, Shadrack Boka, Wataendelea kweli kumwacha Ateba katika mchezo huu wa leo? Ni swala tu la kusubiri, lakini raia wako tayari kabisa kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.